Ni kocha ambaye anaamini kwenye project kwamba tumefanya hivi, tumeimprove hapa, tumeimprove hapa, kwa hiyo leo ataimprove hapa, kesho ataimprove pale, mpaka timu ikija kuclick inaweza ikachukua time.
Bana sawa. Kocha wa makombe huyo, kocha wa project Young Africans ambaye wamemtambulisha. Tukiwa tunaelekea kumaliza hapa na Heavyweight Dulla. Bwana huyu kocha umetuambia kwamba South Africa alipokea kipigo mbele ya kocha Steve Barker. Wanakutana tena hapa kunako ligi yetu ya NBC Tanzania bara bana. Kwenye ngao tu ngoma ya kwanza wanakutana na Steve Barker. Itakuwaje?
Tusubiri tuone, lakini head to head inaonekana hata ile run ambayo ilikuwa chini yao, chini ya Rulani Mokwena, Komphela pamoja na huyu, walikwenda mechi 24 bila kupoteza. Mtu ambaye alikuja kuwafunga alikuwa ni Steve Barker kwenye robo finali ya Nedbank. Lakini vile vile huyu anakabidhiwa tu kijiti, anatoka pre-season bora kule, anafika hapa kwenye MTN, taski yake ya kwanza anakutana na Stellenbosch, akapigwa nje ndani na Steve Barker. So
Wanakuja hapa Steve Barker mwenyeji tayari.
kama kawaida, manake itakuwa mara ya pili anakutana na Steve Barker mwanzoni kabisa mwa kibarua chake cha ukocha. Manake atapewa pre-season kama kule tu. Atafanya maandalizi yake, alafu pap anakuja anakutana na Steve Barker kwenye ngao ya jamii. So tusubiri tuone, kwa sababu hawa ni makocha ambao wameshakutana sana, wanafahamiana.
Na anakandwa kocha mpya wa Yanga.
Na kikubwa timu ya Simba sasa hivi iko kwenye momentum nzuri, manake kikosi chao tayari washakiona kilivyo, wanahitaji tu maboresho madogo madogo ili kiweze kuwa strong zaidi. Sasa hapo sijui itakuwaje, itakuwa mechi nzuri sana ya kufuatilia hiyo.
Lakini kirekodi Steve Barker ni bora huko kocha wa Yanga.
Sasa Steve Barker ni senior, yani ni kocha ambaye ameshadumu kwenye nafasi ya ukocha mkuu kwa muda mrefu sana, tofauti na Manqoba Mngqithi ambao yeye mara nyingi sana amekuwa akiwa kwenye kivuli cha makocha wengine wakubwa nyuma yake, wakina ndio nimetoka kutaja Pitso pamoja na Rulani Mokwena, na kwa bahati mbaya mara zote mbili ambazo aliwahi kuaminiwa kuiongoza timu alidisappoint. So kwa Steve Barker kimafanikio kabla ya kuja Simba hakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa katika timu ya Stellenbosch ambayo kiasili sio timu kubwa, sio timu ambayo inapambana kutoa mataji au nini au nini. So yeye alikuwa anatengeneza tu vijana. Unajua hata yule Jaden Adams ambaye amefariki dunia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ametengenezwa ujue na Steve Barker, alitoka Stellenbosch yule kabla ya kwenda Mamelodi Sundowns. So ni kocha ambaye anatengeneza sana vijana. Kwa hiyo kimafanikio ana nafasi ya kuandika rekodi yake akiwa na Simba Sports Club. So wote hawa ni makocha wazuri, tusubiri tuone nani atafanya nini kwenye ligi. Yeah, of course.
Bwana sawa, tusubiri tuone nani atafanya nini kwenye ligi. Maneno ya Heavyweight Dulla huyo mchambuzi ambaye ametupitisha vizuri sana kwa kocha mpya wa Young Africans, na tumefahamu rekodi zake akiwa pale Afrika Kusini, lakini pia akiwa kama kocha mkuu, akiwa kama kocha msaidizi. Ulikuwa unafahamu hilo? Tumekujuza pia kupitia Wasafi Media. Mimi ni Sheikh kwa muda wote, mzee wa mida Godfrey Nyanto, nilikuwa na Heavyweight Dulla ambaye ametupitisha kufahamu rekodi za kocha mpya wa Young Africans na tumefahamu vizuri. Kama bado hujafahamu hapo, hebu fuatilia vizuri na uache maoni yako hapo. Usisahau kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanachama wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea. Hii ni Wasafi Media.